Wanachama hao walipe ada wakati wewe hujalipa ada. Lipa kwanza ada, alafu waambie watu walipe ada. Na miezi miwili ikimalizika, kwenye swala la ada kwa viongozi wa matawi hatuna mzaha, sababu sio hiari. Kama hutaki kulipa ada na wewe ni kiongozi wa tawi, achia tawi, wachague wengine wa kuongoza tawi. Achia tawi. Kwa katibu hapa hayupo, ameniambia na udhuru, mwenyekiti hayupo. Bwana Fedha, hakikisha wanachama viongozi wa matawi mpaka ikifika mwezi huu wa 8 tarehe 30, mwezi huu wa 8 ni miezi miwili, nilitoa mwezi wa 7 na wa 8, viongozi wa matawi wamelipa ada, tutaitana pale klabuni. Sawa. Ameniambia viongozi wote wameshalipa ada, hongereni sana. Sasa pambaneni na wanachama walipe ada. Tumieni lugha nzuri. Ada iko kwa hela, hela iko kwenye mfuko wa mtu. Msitumie lugha ya kibabe. Tumieni lugha nzuri ya kubembeleza. Waelezeni ni faida ya kulipa ada. Kwani tunataka walipe ada? Waelezeni tu. Tunatoa elimu kila siku kwenye vikao vyetu ili hao wahamasike, watoe hela yao walipe ada. Wako wanaokuambia kwani tulipe ada? Kuna GSM bwana. Kuna GSM. Ndugu zangu, ile klabu sio ya GSM. Tulisimama wote tukasema hatuchezi. Tukamwambia engineer, kama unataka kupeleka timu mlango ule toka. Tulimwambia engineer toka mlango ule pale. Yaani ukipeleka timu yetu toka. Kwa sababu umelianzisha wewe, tuendelee mpaka mwisho hili. Kiongozi anataka kubadilika atoke. Engineer amesimama imara, hawakubadilika mpaka tumekwenda tumewapasua. Tusimame imara tumsaidie engineer sasa. Tusimame imara tumsaidie engineer. Engineer kesho kutwa kwenye mkutano mkuu mtakwenda ninyi. Kuna surprise inakuja kwenye mkutano mkuu. Yako maneno, yako mambo ambayo tutayakuta kwenye mkutano mkuu ambayo inaweza ikawa ni historia nyingine kwa Yanga. Lakini tunafanyaje? Mwalimu alitoa nani, Kigelegele alieleza hapa. 24 yako ndio ilisababisha Balla Conte kuja Yanga. 24 yako tu. Lakini mimi nikitoa 24 peke yangu haiwezi. Tukiungana wote inaweza. Leo tunajiuliza, huyu ni kiongozi wa Yanga, wa tawi la Yanga. Huyu ni Vigelegele mhamasishaji wa Yanga. Huyu anawakilisha idara ya wanachama ya Yanga. Mimi ni mratibu wa matawi ya Yanga. Huyu sijui nani wa Yanga. Yanga ni nani? Injinia ni rais wa Yanga. Balla Conte ni mchezaji wa Yanga. Ghalibu ni mdhamini wa Yanga. Yanga ni nani? Ukifika pale klabuni jengo la Yanga. Logo ya Yanga hii hapa, logo ya Yanga. Yanga ni nani? Yanga ni muunganiko wangu mimi na wewe. Yaani ukiwa peke yako wewe ni wa Yanga. Tukiwa wote kwa umoja wetu sisi ndio Yanga. Kwa injinia ni kiraisi wa Yanga. Anaomba msaada wetu sisi. Tumsaidie 24,000 tu. Kwa mwaka mzima 24,000 tu. Alafu tukamdai maendeleo kesho kutwa kwenye mkutano mkuu. Tumwambie mbona hujatujengea uwanja? Tutamuuliza kwa nini hujajenga uwanja? Leo tukimuuliza injinia kwa nini hujajenga uwanja, atakwambia wewe umelipa ada. Atakujibu wewe umelipa ada. Dai haki yako, timiza wajibu wako. Kwa kuwa leo sio siku ya kuchambuana sana, leo ni siku ya furaha. Niendelee kuwatakia kila la heri, niwashukuruni kwa kile mlichokifanya. Tutakuwa na mkutano mkuu wa kanda ya Kinondoni tarehe 23 mwezi huu. Kinondoni ambayo naiongoza mimi, tumesema tutakwenda kama klabu inavyokwenda. Leo tumekuja kwa heshima ya Seba ama heshima ya tawi la Kigogo Ruhanga. Tulisema hatuna sherehe yote kanda ya Kinondoni mpaka tumalize mkutano mkuu. Lengo tukafanya tathmini ya msimu mzima, tuweke malengo ya msimu ujao, alafu tuivamie Dar es Salaam ama tuivamie Kinondoni. Kwa heshima yenu tumekuja leo hapa, lakini tarehe 23 tutakuwa na mkutano mkuu wa kanda ya Kinondoni. Mkutano mkuu wa klabu nasikia wameshautangaza eh? Tarehe 7 mwezi wa 9, kila mwanachama ajiandae, nyie viongozi jiandaeni, na mambo mengine tutaendelea kufahamishana, lakini lengo kubwa ni kulipa ada, tuwasaidie viongozi katika utekelezaji wa majukumu yao. Asanteni sana.